Can sit. You can sit.
Kupa utukufu na heshima, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Bwana, twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Bwana, twakupa heshima na sifa zote, wewe Mungu umetukuka. Bwana, twakupa
Twakupa heshima na sifa zote,
na sifa zote, wewe
ewe Mungu
Bwana, twakupa
twakupa heshima na sifa zote,
na sifa zote, wewe
ewe Mungu umetukuka.
Baba, asante. Tunakushukuru, heshima, utukufu ni zako daima. Lilete shauri lako kwa lugha rahisi. Lete ujumbe wako kwa lugha nyepesi, ukamfikie kila mmoja uliyemkusudia. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Be blessed. Waimbaji, Bwana wabariki. Nitaomba nitabaki, usiondoke hapo. Amen. Yes. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Karibu kwenye kongamano letu la mwisho. Amen. Na popote ambapo unatufuatilia, be blessed. Ujumbe The Art of Prayer, sanaa ya maombi. Amen. Nitatumia dakika chache, nitakufikishia kile ambacho Bwana amekusudia. Amen. Yeah. Uwe tayari kupokea na kuweka katika matendo. Naomba haipungue yale ambayo Roho Mtakatifu atayachia. Imeandikwa hivi: hulituma neno, huwaponya, huwatoa katika maangamizo. Maana yake Mungu anapotaka kukutembelea, cha kwanza ambalo anatanguliza ni neno. Isaya sura ya 8 mstari wa 9. Kama niko right, kama sio sawa, ni Isaya 9:8. Anasema hivi, alimpelekea Yakobo neno. Labda Yakobo alikuwa anaomba kitu, lakini Mungu anamtokea Yakobo Kwa neno. Haleluya. Hiyo Zaburi 107:20, hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo. Kwa wale watu ambao huwa ni wapuziaji wa kupokea kile ambacho Bwana amekituma kwao, ndio watu ambao huwa wanakwepa au wanapishana na neema au miujiza yao. Nasikiliza? Yes. Wakati Bwana anamtokea Ibrahimu, alimsemesha toka nenda, means ujumbe, alisema neno. Na mara nyingi Mungu huzungumza kupitia preaching, teaching, maono, ndoto na sauti za watu wengine. Kwa hiyo be sensitive. Muda wote ambapo unasikia mahubiri, unasikia kufundishwa, upo kanisani, hapo Mungu anaweza kupitisha ujumbe. Lakini kwa kuwa wewe umetegemea kitu kingine, basi utapishana na ambacho Bwana amekiandaa. Imeandikwa Zaburi kwamba neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Maanake Mungu anapokutumia neno, amekutumia muujiza. Mungu anapokusemesha kuna kitu amekiachilia kwako. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Wao hawakuona neno, waliona ajabu. You see? Hawakuona andiko, waliona ajabu. Kwa muda wote Mungu anapokusemesha, kuwa macho, kwa kuwa hilo neno sio neno la kawaida. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Wao walipoliangalia neno, hawakuangalia maandishi, waliona ajabu ndani ya neno. Na popote ambapo Yesu amefanya miujiza, alisema kitu. Yairo akasema hivi, sema neno na mtumwa wangu atapona. Aligundua kwamba kwenye kile ambacho Yesu angekiongea, majibu yake yangekuwa hapo. Amen. Amen. Elisha wakati anatoa prophecy kuhusu chakula, kulikuwa na njaa, akaongea, kesho muda kama huu unga mzuri utauzwa bei hii. Watu wakamng'onga, unaongea kitu gani? Unasema kitu gani? Hawakutambua dimensions za neno. Hawakutambua viwango vya neno, viwango ambavyo Mungu anaviachilia kwa mtu, viwango ambavyo Mungu anasema na mtu. Yohana akasema hivi, nikasikia sauti, nikageuka ili nitazame aliyesema nami. Alipogeuka akajikuta yupo maeneo mengine ya kiroho. Ufunuo. Aliposikia sauti akageuka. Alipogeuka akajikuta hayupo hapo alipokuwa, isipokuwa amehama kwenda sehemu pengine. Sasa ukaona kitu hapa, alisikia sauti akageuka. Alipogeuka akajipata yuko sehemu pengine. Unaposikia Mungu anachokisema ukakitendea kazi, hauwezi ukabaki hapo hapo. Tuna Wakristo ambao hawatendei kazi neno. Tuna Wakristo ambao hawasikii sauti ya Bwana. Ndio maana wanaomba miaka na miaka, wanafunga lakini hawasogei. Mungu anapokutembelea anakuja neno, anasema neno, anakuambia neno ambalo neno hilo litachange mfumo wa maisha yako. Shout amen. Yes. Neno. Neno. Mungu huwatembelea watu wake kupitia ujumbe. Mungu huwatembelea watu wake kupitia message. Biblia au ujumbe ambao Mungu atauachilia, maana yake hilo ni wazo au ni mpango wa Mungu kwako. Bwana akisema jambo lolote kwako, maana yake hilo ni wazo lake na huo ni mpango wake. Ni mipango mingapi ya Mungu umekaa nayo mbali? Ni mipango mingapi ya Mungu umesukumia mbali? Ni miujiza mingapi umetupia mbali kwa sababu hauamini neno la Mungu?
Kitabu cha Petro wa pili 1:19. Nasi tuna neno lilo la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kung'aa mioyoni mwenu. Unasikia kitu nasema nataka ukaanguke mbele za Bwana kwa dakika 5. Kuna jinsi ambavyo unamlaumu baba yako aliye mbinguni. Kuna jinsi unamnung'unikia Mungu, lakini Bwana alikusemesha kitu ukakataa kukitendea kazi. Kuna saa Mungu alikutokea kupitia ndoto ukapuuza huo ujumbe. Kuna saa Bwana alikuja kwa njia ya ndoto, yes, ukapuuza. Kuna saa Mungu alikujia kwa njia ya wimbo. Umeamka asubuhi, wimbo unaimba. Umeota njozi unaimba. Ukaamka ile njozi ukaicrash. Hukujua nyuma ya hiyo sauti kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia kwa ajili yako. Nasikiliza, ulipo inama chini. Mwambie Baba, ninaomba unisamehe. Nimepishana na majibu yangu. Nimepishana na miujiza. Nimepishana na mipango ulionipangia kwa sababu sikuwa active kwenye neno lako. Pray, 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 pray. Kila mmoja aombe alipo. Thank you Lord. Pray. Sema na Bwana. Mwambie ni rehemu, nimepuuza ujumbe wako. Kila mmoja aombe. Huo ni wito wa madhabahu. Huo ni wito wa kurejea kwa Bwana. Huo ni wito wa changes. Kuna mahali ulikataa kutii, na ulipokataa kutii, mwisho wako wa mafanikio ukawa hapo. Mimina moyo kwa Bwana, mwambie Lord, I'm here. Thank you Lord. Rababaga lababoria lebaga sotesh. Mpazie Bwana sauti. Kuna mahali umesimama kwenye maisha kwa kuwa umekataa mziki ujae, kwa kuwa umekataa kusikia neno ambalo Roho anayaambia makanisa. Umenungunika hivi na hivi, lakini umekataa kumsikia Bwana. Lord have mercy. Mante baboria lando prate la bagasote. Unapaswa kuongezeka, unapaswa kukua, unapaswa kusogea. Mwambie Bwana ni rehemu, kwa sababu sikutendea kazi ujumbe wako. La barode bradia babola makasaya. Funua moyo kwa Bwana. Rabababa leda barone legebenemene. Turehemu e Bwana, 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 turehemu e Bwana. Achilia rehema, tusamehe. Imeandikwa, tukitii sauti yako, tukitii sauti yako, ungetubariki, ungetukuza, ungetuinua. Turehemu. La Gebebelebe. Rado balede bebelelebelebelebele. Rada baba pray. Rada baba lada babora. Leka sataria babo. Rada baba lada babo. Turehemu e Yesu. Turehemu e Bwana. Achilia wingi wa rehema. Lako satoria. Rada baba baboria bebelebe. Rida baba lada la baba gasaka. Rada baba bolebebe. Rada pre. Rakada babo. Rado pre lebe lebele. Turehemu mwana kondoo. Turehemu mwana kondoo. Tusamee Bwana.
Rababa sokota laba remamo sayande shagarababa sotalaba lemazoraba kosharaba kasakaraba repako rabala koshekerebo limazoko taraba zakarababa enderebo shakarabo ramama sayanderebo shikarababa ramo sayanderele lemazo labaseka ramo barababa shakarababa rabo satayanderebo shaka rebo satarabo sharababa Ramasakata lepo sakatarabo shakaraba sekerebo remo shakarababa sayanderebo lego sayane alemo sayane
Let it be, let it be, let it be. Let there be an answer. Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Let there be an answer.
rebo sharababa sekerebo shakarababa reba sekerebo sarabo shambarara saya lega sarababa sekalababa araba sekerebo shabarada krisa rimama shakarabo saka karabasa katali shereba solobo visana masakarababa rebabo saya raba shakarabo seka laka shakarababa sakorababa kusala baba le pasoko raba emparalia viko paraba lazoko shapata rababo sata Jagadagada leba leba zolika bago jalaba uraka pasa lika zoko tarababo sharababa raka sagara baba shakarabokosa lika bazala beshola baga karabasa kataliko shipara kolabe emparoko shakata.
Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Let there be an answer. Let it be. Let it be. Pray. Let it be, let it be. Let there be an answer.
E Bwana, na mara nyingi e Mungu tumepuuza ujumbe wako e Bwana, tumepishana na majibu yetu kulipuuza neno lako e Bwana, tumepishana e Mungu na maswali yetu Kristo kwa kulipuuza neno lako e Bwana.
Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be.
Neno lako ni amina na kweli katika maisha yetu e Mungu Baba, tusamee pale Mungu tulipolidharau na kulipuuzia neno lako.
Let there be an answer. Let it be.
Rabo shakata rekasokota lipa zolabala ikaparizalani mishana marurubaza korabasa katilaba remako shakata rababagoza leba sokorabo sayande lebaba shakorabo siande shagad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 a lema sayande robo shapakarababazeka lekababa soblaba jande rebosika rababa sopala dishe kamalado simalaba rababa sayande rebo shatatarabaya rabo sakata yande rebo shara robo satarababo sakarababo shara araba satarabo sekalaba sherabo robo satarabo shakarabo eko shatarabo sata raba sokota laba mande rebo sharaba robo sayande rebo shara Rababa zata leba zola baja rababa kosa balada jere babo sababa rabaka sele babo shele baba karababa sema laba la papa papa zeba le robo salababa eka paraba shika la baba karabo sata yande leba sala bora mandaleru la shakara babo salababa raba zola manderebo la mande shakara baba ropo sikara baba sharaba sata leba zoko nane sherebo sakara baba robo sakatara
Saidia tu kabisa kule. Nyuma kabisa. Naona moyo unalia. Naona moyo wako unalia. Come, come. Let it be, let it be, let it be, let it be. Let there be an answer. Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer. Let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be.
Nikaona moyo unalia. Na sijajua nini ambacho kinakuliza, lakini mwanaume kulia means kuna jambo. Weka juu mikono yako. Weka juu mikono yako. Weka juu mikono yako. Labda leo Mungu amekusudia tu kukutana na wewe, basi sijajua. Lakini kila ambacho kilikuwa kinakuliza, kila ambacho kilikuwa kinakusononesha, Adonai, Adonai anakwenda kulisolve. Before mwaka haujaisha, Mungu atakupa kicheko. You are blessed. Let it be, let it be, let it be, let it be. Let there be an answer. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer. Let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer. Let it be. Amen. Amen. Asante. Amen. Hallelujah. Yes. Nataka tukamalize. Amen. Yes. Nisema art of prayer. Sanaa ya maombi. Nipe dakika kama 15. Nitakuonesha kile ambacho Roho alinifunulia. Then tuombe kesho mapema. Itakuwa ni siku yetu ya mwisho kuwepo hapa. Amen. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4:26. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 26. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Biblia iliyotafsiriwa ya Habari Njema, toleo la pili. Seti naye alipata mtoto wa kiume akamuita Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa jina lake. Tokea Adam alipoanguka mpaka Seti anazaa mtoto, watu hawakuwa wakiliitia jina la Bwana. Kwa hiyo alipozaliwa Enosh, hapo ndipo watu wakaanza kumtafuta Mungu kwa njia ya kuomba. Amen. Tokea Adam alipoharibu, hapakuwa na mtu aliyeinua kichwa kuomba. Mpaka Seti alipozaa ndipo watu wakaanza kuomba. Nasikiliza? Na wakati wote ambapo watu wanaanza kuomba ndio wakati ambao Mungu anaanza kufanya kazi. Wakati ambapo watu wanaanza kumtafuta Bwana ndio wakati ambapo Yehova anaanza kuwatumia watu. Walipoanza kuliitia jina la Bwana, Bwana akaanza kutembea na watu hao. Lakini angalia, tokea babu yao Adamu mpaka anakuja kuzaliwa Enosh, hapakuwa na mtu aliyeinua kichwa kuomba. Amen. Katika familia za Afrika, tokea mababu na mababu, makuhani waliokuwepo ni makuhani walioita majina ya miungu mingine. Kwa hiyo Mungu anapotaka kushukia familia, jamii, mkoa au kijiji, atamtafuta mtu mmoja kwenye eneo la maombi. Alipozaliwa Enosh, watu wakaanza kuliitia jina la Bwana. Lakini kabla ya Enosh kuzaliwa, hapakuwa na mtu anayeomba. Unaweza ukaona jinsi ambavyo watu walitembea gizani. Hapakuwa na mtu anayemuita Yawe. Hapakuwa na mtu anayemtafuta Yawe.
Watu wote mioyo ilikuwa na giza. Watu wote walikuwa wachafu. Watu wote walitembea kwenye njia isiyofaa. Enosh alipoinuka akaanza kuliitia jina la Mungu aliye juu. Unaweza ukapata picha kwenye ukoo wa kwenu kuna watu wanaishi maisha fulani na hawamtaji Bwana, na kama wanamtaja Bwana kuna njia wanazo, na Mungu kwa rehema akitaka kuwashukia ile familia atamtafuta mtu anayeomba. Sikiliza, hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo Enosh akainuka akasema, babu yangu Adamu aliasi, babu aliyefuata mpaka sasa hakuna aliyesimama na kujenga madhabahu ya Bwana. Lakini yeye akainuka akaanza kuliitia jina la Bwana. Mwanzo 6 akainuka mtu wa pili anaitwa Nuhu. Bwana akaangalia akasema, Nuhu, nimekuona wewe u mwenye haki katika hiki kizazi. Akampa direction, jenga safina ili kuokoa familia yako, kwa kuwa mvua itakuja. Mungu alimpata Nuhu kwenye eneo la maombi. Kutokea Adamu mpaka Nuhu, watu walioliitia jina la Bwana ni watu wawili. Uzazi wa Seti na uzazi wa mtu aliitwa Nuhu. Mtu wa tatu aliyeliitia jina la Bwana ni Ibrahim. Nataka uangalie kitu, kwa sababu ni rahisi kuishi kwenye jamii, kwenye familia ya watu ambao hawamtaji Bwana, na kwa kuwa haujui kama kuna giza, na Mungu anatafuta mtu mmoja ambaye atasimama kumuita mahali hapo, atasimama kufunua mahali hapo, atasimama kusema, Baba, mimi nakujengea madhabahu kwenye hii familia, watu watiwe nuru kwa uwepo wako. Wasikiliza. Amen. Mtu wa tatu Ibrahim, Mungu alimuita. Nafikiri Nuhu alipata tu upendeleo. Nuhu hakupata upendeleo. Kitabu cha Mwanzo 8, Nuhu aliposhuka kwenye safina alijenga madhabahu. Ujuzi wa kujenga madhabahu aliitoa wapi? Moja kwa moja alikuwa ni mtu muombaji. Yes. Mtoto wa Seti wanaanza kuomba, kumuita Bwana. Amejifunza wapi kumuita Bwana? Huyu mtu alikuwa tofauti. Na unaweza ukaangalia jinsi ulivyo, kuna wakati ambapo unasikia kuomba, kufunga na kulia. Lakini kuna wakati unaacha, unapuuza kwamba kwani mimi tu ndo muombaji au nimekamilika? Yehova anasearch mtu kwenye hiyo nyumba. Wakati naokoka nilikuwa Muislamu. Nyumba yetu wote walikuwa ni Islamic. Ghafla nikaanza kulia, baba nataka kuokoka. Automatic. Baba ananiambia sitaki mlokole kwa nyumba yangu. Sitaki mtu atakayesema Yesu. Analia, mimi nataka kuokoka. Siku nimeokoka, baba yangu, mama yangu na wadogo zangu wote wakaokoka kwa siku moja. Means what? Mungu alikuwa anachunguza nani atakaye nitambulisha kwenye haya mazingira. Mungu anakusearch. Mungu anakutafuta. Mungu anakuangalia. Umfunue nyumbani kwenu. Umfunue kwenye ukoo kwenu. Umfunue kwenye mji. Umfunue mahali ambapo watu hawamjui. Umfunue kwenye taifa la watu ambao hawamtaji Bwana. Watu wanaenda kanisani wamechanganya vitu. Watu wanaomba wamechanganya. Sometimes unalia lakini hujui nini ambacho kinakuuliza. Mungu anakusearch. Mungu anakutafuta. Mungu anakutaka umuite. Mungu anakutaka umfunue kwenye ukoo kwenu. Watu wanakufa na kansa, ushirikina, uganga hawaachi. Mkristo upo nyumbani, Biblia kanisani, lakini haujui kama Mungu anakutafuta Umfunue kwenye hiyo nyumba. Unasikiliza kitu nazungumza? Wakati Israeli wanalia Misri miaka 430 wanalia utumwa, Mungu anamtafuta Musa jangwani. Musa hakuwa na habari. Musa alikuwa anachunga ng'ombe, mifugo ya bamkwe. Watu wanalia Misri, Mungu tushukie. Musa hana habari. Musa yuko porini anachunga. Bwana akamtokea Musa. Musa akaona kijiti kinawaka moto. Musa hakutia moyoni. Hakujua Mungu anamtafuta aende kuokoa watu wake Misri. Anataka tukasogee mbele za Bwana tena. Kuna mambo yanatupiga kwa sababu Mungu anatusearch. Tumekataa kupatikana. Mungu alipotaka kuwaokoa Waisraeli alimtafuta Musa Midiani. Alimfuata Musa Midiani. Kwa hiyo maombi ya wana wa Israeli yalikuwa ya kumuinua Musa aje awatengeneze. Kuna kilio mahali. Kuna watu wanalia mahali. Kuna watu hawaoni njia mahali. Wanalia, wanaomba. Wanalia, Mungu saidie. Mungu anakutafuta. Anakuita, njoo uombe. Hautaki kuja. Njoo funga. Kitabu cha Mathayo nini kusoma. Yesu alipobatizwa, alipoinuka tu, Roho akamchukua akampeleka porini, nyikani. Unafikiri kwa nini alimpeleka nyikani? Kwa nini Yesu akapelekwa nyikani na Roho? Wakati alithibitishwa, huyu ni mwanangu wa pekee na inayependezwa na yeye. Hiyo haikutosha. Roho akamchukua Yesu akampeleka nyikani usiku na mchana 40 days akafunga. Alipoachiliwa akawa savior, akawa mkombozi. Sio kwa kuwa alikuwa mwana wa pekee wa Mungu, ni kwa sababu Roho alimpeleka sehemu. Amen. Unataka kumfuata Mungu sasa hivi? Unataka kumfuata Bwana? Unataka kumfuata Bwana? Bwana atakuita kwenye jangwa la kuomba. Atakuita kwenye jangwa la kufunga. Yesu sio tu mwana wa Mungu ili awe mkombozi. Roho alimuongoza mwenyewe kumpeleka nyikani siku 40 mchana usiku ili aje kuwa mkombozi wa watu wake. Amen. Nataka tena dakika chache ukamlilie Bwana. Kuna wito Mungu anataka kuandaa watu watakao peperusha mienge kwenye taifa hili. Mungu anawatafuta watu atakaowatumia. Kumbuka, Mungu anapokutafuta hakutafuti sokoni au pengine, anakusearch kwenye eneo la maombi. Na muda wote watu walipoomba Mungu alionekana. Nasikiliza. Muda wote watu walipoomba kwenye Biblia, Mungu alijifunua. Musa alipokuwa anatafuta majibu ya wana wa Israeli, hakuna mjini, alikimbia mlimani siku 40 mchana usiku kufunga na kuomba. Aliposhuka akashuka na majibu ya watu. Hatuna majibu kwa sababu hatuombi. Hatuna majibu kwa sababu hatafuti kwenye eneo la maombi. Amen. Tutaomba tena, tutaomba. Anguka mbele za Bwana. Acha kuangalia chochote, usimwogope mtu wote. Anguka. Waweza kulala chini, mwambie Baba, niko hapa. Nipo tayari nitumie. Nipo tayari niendeshe. Wakati Mungu ananitokea, sikuwa willing kuomba masaa 7. Sikuwa willing kufunga siku 90. Sikuwa tayari kukonda. Nilipoitikia nipo tayari kukufuata na unifanye upendavyo. Akaniambia njoo twende. Akaniongoza katika jangwa, mahali pa kulia, mahali pa kutukanwa, sio nionewe. Alikuwa ananisuka majibu ya watu baadaye. Yesu anatolewa mjini, anakimbizwa jangwani, hamna mkate, chakula hakuna. Na Biblia inasema hivi, chakula cha miujiza wana wa Israeli walikula jangwani, maji ya miujiza walipata jangwani. Jangwani ni mahali pa kula chakula kutoka juu, ni mahali pa Yehova kukusuka, ni mahali pa Bwana kufanya shujaa, mahali pa Bwana kufanya giant, sio mahali pa kulia.
Yesu akavutwa kwenda nyikani siku 40, sio afe. Mungu alienda kumtengeneza. Nani ambaye yupo tayari kuitikia sauti ya Bwana? Anipo ready kumfuata Mungu, kwamba nipo tayari kwenda kwenye jangwa, sintaogopa kupitia hayo mazingira, sintaogopa kufunga, sintaogopa kulia, sintaogopa kuishiwa. Nipo tayari kufanya mtu kamili wa Mungu. Open your mouth, pray. Nifanye mtu kamili wa Mungu. Nifanye mtu kamili, pray. Nifanye mtu kamili wa Mungu. Open your mouth, fire prayer.
Katika jina
La bagaro babaria.
Rabazakata
Labo rede babalada baba baba. Rado babala. Pray, pray. Kila mmoja aombe. Lia, anguka kwa Bwana. Shaba baba baba. Rada baba lele boshandarabo. Rada baba lada.
Bwana, niko tayari Mungu kusimamia wito wako.
Jesus. And
Ropo korianda mantakaraba lika shakatarabo sekebabo leba sokalaba shakaraba kosekamara sakatarabogo shakaraba robo sakatarabo sekarabo raba korianda leko shakaraba saraba ribo rabo kosakataraba robo kosakatarabo sayande shakaraba Baba kosakata liko salabalukuta rimako shakata rabo sakata lika shakata raka sokota limako shakaraba kosakata lebakaraba kosaraba yanderebo shakata raba.
continually set us on fire. Set us on fire until we burn to the very end. Continually set us on fire. Set us on fire. Pray till we burn to the very end. Quicken me to call upon your name every minute, every hour, Lord.
Baba tupo tayari Bwana, huyu dada huyu kaka Mungu, kila aliyeko mahali hapa Bwana, tupo tayari e Mungu kwa ajili ya wito wako, tupo tayari e Mungu kwa ajili ya kusudi lako, tupo tayari Bwana, ututumie Mungu kwa ajili ya ukombozi wa ile familia hii Bwana, tupo tayari utuinue e Mungu kwa sababu ya ukoo ule Bwana, kwa sababu ya taifa hili.
Quicken me to call upon your name every minute, every hour, Lord. Continually set us on fire.
Labakozakatalika ropokozakaraba labakozilaba limakashakata rapakozapaladoshilaba arabasakata lekosakata raba likoshakaraba ropokorianda mantakaraba likoshakaraba ropokoparara lekosaraba sevia likapalado shibaraba ropokozakata jagadaba mantakaraba likozakata lepako jeketerebo sikarababo ropokorianda lebakasharaba rabosakata kata lebasharaba roposakataka yalikoza likosakata ututumie Bwana lebasayande roboshakata rakosaga likosarabosata rebala kosherebo roposaya lekasharabo rabasakata raboshakata arababa robo korianda likashakarababa lezata rababa zola ropoko shakata rakasakata lepako shakaraboko zakata liko shabarado zakata malagada liko shabarado zababa lebazayande rekapalo zeba
Set us on fire till we burn to the very end. Continually set us on fire. Set us on fire till we burn to the very end. Continually set us on fire. Set us on fire till we burn to the very end. Continually set us on fire. Set us on fire till we burn to the very end. Quicken us to call upon your name every minute, every hour, Lord. Quicken us to call upon your name
Ropoko paralaliza leko shaka barado sabaraba rapa saka galiba lepako shaka rababa kosabayande balaka sokota leka shakata rabo ropo saka leka shakata leko sakata.
every minute. Pray, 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 pray. Nifanye mtu kamili wa Mungu. Nifanye mtu kamili wa Mungu. Anaaminika mbele zako. Wakwai aikadara baba aikadadadada airape kato rababa legadalaba rababa ladagadabo rabela dota papari radababaladagasota. Ai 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 rababalaba lakoria nabagasaka. Ondoa uongo, ondoa uongo ndani yako, Sipo after jina kubwa. Kuna watu Mungu anawasearch, anawaonea wivu, kwani anatukanwa. Hawapo watu halisi wa Mungu. Inua juu mikono tafadhali, na kwa moyo wako wote mwambie Baba, I'm available. I'm available. Make me a genuine man of God. I'm available. Katika ukimya huo, mimina moyo kwa Yehova. Mwambie kuanzia leo tarehe 16, I'm available. Make me that man. Make me that man. Nifanye huyo mtu ambaye atakuita siku zote. Nifanye huyo mwanamke ambaye atakuita siku zote. Nifanye huyo mtu ambaye atakutafuta siku zote. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Pray, pray. Ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. Omba ile ombi, funika macho yako. Close your eyes, omba ile ombi. Make me that man. Upo willing?
Hapa ukifika nyumbani, hapa hatujakuwa na muda wa kuomba. Ukifika nyumbani, ingia ndani kwako, funga chumba chako, piga magoti, kuwa na lisali mmoja la kuomba. Na tokea leo na kuendelea, usiruhusu huo moto ukafa. Amen. Kadiri ambavyo utafanya hivyo, kadiri utaanza kuona vitu ambavyo Mungu ataviachia kwako. Amen.